Ni mizozo ya soka dimbani dakika 90. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate habari zetu, upate mizozo yetu ya soka kila mara inapotoka. Asante.
Goli la kwanza likafungwa na Iddy Suleiman Nado akipokea pasi maridadi kabisa kutoka kwa Feisal Salum Feitoto. Hebu tuangalie.
Poteza mpira ambao anakwenda kwa tena Faisal kwa Idi Suleiman Nado. Iddy Nado! Ukurasa wa mabao unafunguliwa na Azam FC. Si katika mchezo huu tu, ni katika ligi kuu ya NBC kwa upande wao. Ilikuwa suluhu dhidi ya JKT, ilikuwa suluhu dhidi ya Pamba Jiji pale Azam Complex Chamazi ya KMC. Nyavu zinaonekana. Fanya kazi nzuri Feisal Salum Feitoto Abdallah Maestro. Pasi nzuri ile kwa Idi Seleman Nado. Mpira ambao unamwacha Fabien Mutombora akitokea kama jini, lakini mpira ulipita na kwenda kutikisa nyavu za KMC. Bao la kwanza la Azam FC linafungwa na Idi Seleman Nado msimu wa 2024-25. Mwamuzi ali
Lusajo akaja na goli la pili kwa upande wa Azam FC, pasi ya mwisho akitoa Feisal Salum Feitoto. Hebu tuangalie jinsi ilivyokuwa.
ona nakupa faida mlinzi. Haya, Feisal Salum Feitoto. Faisal Lusajo Mwaikenda. Lusajo! Captain Material ametoka chini mpaka juu na kwenda kuikamilisha kazi ambayo Nassor Saadun amekuwa akishindwa mbele ya lango la KMC. Malalamiko ni mengi kweli kweli ya mlinzi kumsaidia. Alipola mpira yeye mwenyewe, alianzisha na kana kukamilisha alichokianzisha Lusajo Mwaikenda. Feisal Salum Feitoto Abdallah, assist ya pili kutoka kwa maestro wa Zanzibar, na bao linafungwa na Lusajo Mwaikenda. Azam FC 2. Naika tena mpira pembeni kabisa huku Yoro. Saadun ameingia tena, Saadun. Saadun na mwingine tena Saadun. Nassor Saadun! Tulieni, tulieni, tulieni. Imepigwa kwa shabaha kubwa zaidi na Nassor Saadun, lakini akifanya kazi kubwa ya kumpunguza mmoja baada ya mwingine. Walichopewa mabeki akapewa mpaka mlinda mlango. Bao lake la kwanza akiwa na kikosi cha Azam FC, mpira ambao aliupokea kutoka kwa Nathaniel Chilambo, akamwambia Andrew Vincent tulia, akampunguza na mwingine tena kabla ya kwenda kupasia lango likiwa tupu. Ameshona na kudalizi akiwa yeye mwenyewe Nassor Saadun, zigzag maestro, kabla ya kwenda kuweka mpira kwenye net za KMC. Bao la tatu Azam FC wanalifunga. Mchezaji ambaye amerejea nyumbani na anaonesha faida ya mchezaji wa nyumbani. Zuberi Foba. Idi Suleiman kwenda kuwekwa chini. Bado faida ipo kwa Azam FC. Feisal Salum Feitoto Abdallah Maestro anaweka cross kwa mguu wa kushoto, yuko kwenye eneo zuri, lakini kwenda kukata umeme, kwenda kuweka bao la nne. Bao la nne la Azam FC. Alikimbia mpaka kwenye pointi ya mwisho kwenda kuhakikisha anafanya kilicho bora zaidi kwa klabu yake. Nathaniel Chilambo, mlinzi wa kushoto ambaye ili overlap eneo La upinzani. Faisal Salum alikata pasi ile kumtafuta Pasco Msindo, lakini Rahim Shomali alitenga kwenye eneo ambalo Nathaniel Chilambo alikuwa anapita na akakutana nayo kuweka kwenye net.